Nite Madema au Dr. Maganga, ndugu zangu. Leo nimekuja kukuonesha jinsi ambavyo tunaziandaa pete za mvuto, pete za bahati, pete za mafanikio. Kama kweli unahitaji kupata pete iweze kubadilisha maisha yako, hakikisha unatafuta sehemu sahihi waweze kukutengenezea pete yako ili iweze kubadilisha maisha yako. Kuna wengine unaweza ukavaa pete ambayo haijatengenezwa vizuri ikaenda ikaharibu kabisa maisha yako, na hiyo imewakuta watu wengi sana. Mtu naambiwa hii pete itakusaidia kwenye biashara yako, itakwenda juu. Unaivaa ile pete, ndio biashara zako zinakwenda zinakufa kabisa, lamani zako zote zinakwenda kupotea. Cha kwanza kabisa kwenye pete ni lazima pete ipikwe kama hivi unavyoona. Lazima pete ipikwe. Hapo inapikwa kwa niaba ya kukabidhiwa majini wakubwa, kwa sababu hizo zote unazoziona ndani ni dawa. Ni dawa za kuipa nguvu pete yako, ni dawa ambayo zinakwenda kuimarisha pete yako. Lakini pia usisahau kwamba inapopikwa hivi, maana yake inapikwa pamoja na kinga, inakuwa imekamilika, inakuwa na mvuto pamoja na kinga. Usije ukapewa pete kimradi pete, tafuta sehemu sahihi wakutengenezee pete nzuri, kwa sababu hiyo ni changamoto tumekuwa tukiipokea sana, kwamba oh, nimegharamia pete lakini sioni chochote. Je, imetengenezwa vipi? Imealikwa vipi? Imekabidhiwa vipi? Kwa walimu, kwa wahenga, kwa watemi, kwa majini? Hujajua. Hivi ndivyo zinavyoandaliwa pete. Na ikishatoka hapa hii pete inakwenda kuwekwa kwenye maji ya baridi pamoja na dawa ambayo inatakiwa uichinjie kuku mweupe au kuku mwekundu. Ni lazima tujue falume yako ni falume wa aina gani. Falume yake inataka tuchinje kuku mwekundu au kuku mweupe. Baada ya kujua, ndipo pale inapotengenezwa hiyo pete pamoja na mafusho, ndipo unapopewa. Na huwezi kupewa hivi hivi, lazima mwili wako uweze kuchunguzwa. Pengine una vifungo vya mizimu, una vifungo vya majini, una vifungo vya kibinadamu, una ninuksi, una mikosi. Mtu anakupa pete hajaangalia mwili wako ukoje, falume zako zimekaa vipi, majini wako wamekaa vipi, wafanyiwe kitu gani? Kwa sababu kila binadamu ana majini wake na ana malaika wake. Ni lazima hao wote aweze kujua, ndipo anapopata uwezo wa kukukabidhi pete. Unapohitaji pete, ni lazima hakikisha mwili wako umekaguliwa, njia zako zimewekwa sawa, ndipo unapopewa pete. Hii ni pete ambayo itakusaidia wewe katika masuala ya biashara, katika masuala yote ya kimafanikio. Yaani unakwenda kufanikiwa bila shaka kabisa. Unakwenda kukubalika, kuheshimika kila sehemu utakapokwenda. Jina lako litakwenda kuvuma na jina lako litakwenda kusikika kwa ukubwa zaidi. Sawa? Hizi ndio pete zinavyoandaliwa na zinavyotengenezwa. Pete za mvuto ni pete za bahati. Kinga ndani yake, unakwenda kufanikiwa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, unakwenda kufanikiwa, njia zako zote zinakwenda kukaa safi. Nite Madema au Dr. Maganga mtafiti.